Naitwa Shakira Yusufu, natokea shule ya msingi Bidii iliyopo halmashauri ya manispaa ya Geita. Sisi ni klabu ya afya na lishe ambayo inajishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Kupitia mboga mboga hizi tunazolima hapa shuleni inatusaidia katika miili yetu tunayoipata hapa shule, na kupitia mboga mboga hizi tunapata afya bora.
Faida za hizi mboga mboga tunazolima, kwanza inatusaidia kutukinga na magonjwa, inatupatia afya bora, lakini pia imetupa elimu na uelewa wa kilimo.
Tunatumia nafasi hii kuhamasisha shule zingine waweze kuwa na klabu ya afya na lishe inayojishughulisha na klabu ya mboga mboga kama shule hii ya msingi Bidii.
Lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Geita bila utapiamlo inawezekana.
Naitwa Pendo Daniel Makarangwa, ni afisa lishe kutoka Halmashauri ya Manispaa Geita. Sisi timu ya idara ya afya pamoja na maafisa lishe na maafisa elimu tumefanya ziara ya kutembelea mashule, lengo likiwa ni kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa klabu za afya na lishe mashuleni pamoja na uanzishaji wa bustani za mboga mboga shuleni. Na leo tumefika shule ya msingi Bidii kuweza kujionea klabu ya afya na lishe ambayo inatekeleza ulimaji wa bustani za mboga mboga, na tumeweza kuona bustani za mboga mboga ambazo wamelima na ambazo wanazitumia katika milo yao wanayopata hapa shule. Tunawashukuru shule zote leo ambazo tumezitembelea na kuweza kujionea shughuli zote wanazozifanya. Niwapongeze na muendelee kutekeleza afua za lishe kama ambavyo waraka unavyotuelekeza, mwongozo unataka tuweze kutekeleza upatikanaji wa chakula mashuleni, lakini tuwe na klabu za afya na lishe, lakini pia tuwe na bustani za mboga mboga. Niwashukuru timu na pia nimpongeze mkuu wa shule hii ya Bidii ambaye amekuwa akisimamia vizuri shughuli za lishe shuleni, lakini pia namshukuru sana mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Geita ndugu Fred Mienzi ambaye amekuwa akituwezesha na kusimamia shughuli za lishe. Kwa nafasi hii pia nipende kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hashim Komba kwa usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za lishe na utekelezaji wa mkataba wa lishe.
Naitwa Mwalimu Kapela Kahamba, afisa elimu vifaa na takwimu wa manispaa ya Geita. Wanafunzi wengi wanapata chakula shuleni. Then katika kupata chakula huku kuna kupunguza utoro, lakini sambamba na hili tunaongeza ule muda wa masomo wa ziada, lakini hata kuongeza ufaulu. Na nipende kutoa rai kwa wazazi na walezi wa wanafunzi wetu, basi waweze kuhamasika katika kuchangia swala zima la chakula katika manispaa yetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wote katika shule zote zinaweza kupata chakula. Asante sana.